Ukigeuka nyuma utakuwa nguzo ya chumvi. Usigeuke nyuma. Wananchi hawa wanakuangalia, wanakutegemea. Mama Samia anakutegemea. Usigeuke nyuma, usisikilize mluzi wowote. Ukigeuka nyuma utakuwa nguzo ya chumvi.
Kwa wezi hata wanune, wanyang'anyi, wavivu, hata wanune, wanune wafanyeje, nimekuja na dawa ya kuwatia adabu. Ndio. Hii wala hamna kumumunya, wala hamna kumumunya maneno. Maeneo mengine ni makusudi tu. Maeneo mengine tunakosea utekelezaji wa sheria makusudi. Na hata leo hapa nimeshaziona hizo hoja ziko hapa chungu zima. Wenzetu wa ardhi inabidi mjipime upya, mjiangalie upya. Katika karne hii ambayo tulishatoka kwenye kutunza mafaili kwa njia ya makaratasi, unatoaje hati kwa watu wanne kama sio wizi, rushwa na kupora fedha tu za watu hivi makusudi? Na wengine akishamaliza kupora hivyo fungu likatosha, anaomba kuhamishwa, anamwachia mzigo mwenzake. Au mtu mwingine anakuja tu, hela hazipo, ardhi ya kuwapa watu haipo, watu walishalipia ardhi. Maeneo mengine mipango inapangwa vizuri, alafu anaenda tu wenye viti wetu, nani hawa wengine wengine, rushwa rushwa tu, wanakuja wageni wanawakabidhi ardhi ya kijiji kizima, wanakabidhi watu wawili. Watu wengine wote wanakosa pa kulima, wanakosa pa kufugia, wanakosa pa kukaa. Ndugu zangu, hili jambo la ardhi na utaratibu wetu wa matumizi bora ya ardhi lazima tulipe umuhimu unaostahili. Vinginevyo hili ni jambo litakaloondoa Utanzania wetu, litatugombanisha, litatugombanisha. Na mimi niwaambieni, wala msije mkaenda kwenye utaratibu huo wa kuchukiana. Wakulima wakaona wafugaji ni adui zao, wafugaji wakaona wakulima ni adui zao. Wala msiende huko. Twendeni tuweke nguvu kubwa zaidi kwenye kupanga matumizi bora ya ardhi, na kwa mujibu wa sheria zetu yanaanzia pale pale kwenye kijiji. Viongozi, msichukue mamlaka ya kijiji kizima, mnajigawia wenyewe. Nilipita mkoa mmoja, nikamwelekeza mkuu wa mkoa, nikamwambia futa serikali yote ya kijiji. Wanazunguka tu na mihuri kuuza maeneo. Mtafanya watu wachukiane ndani ya jamii zetu bila sababu. Na bahati mbaya sana ardhi haiongezeki, sisi tunaongezeka. Kwa hiyo hili nimelisema maeneo mengine na naendelea kusema hapa. Wenzetu wa ardhi, serikali za vijiji, hili jambo lazima tulibebe kwa umakini. Kila kona ndani ya serikali tunaendelea kuangalia utaratibu, tunaendelea kuangalia utaratibu. Nishawaelekeza wenzetu TAMISEMI, ofisi ya mwanasheria mkuu, ofisi ya Wizara ya Ardhi na wizara zingine ambazo zina shughuli hizi, kilimo, mifugo, wakae watutengenezee marejeo, tuangalie upya namna tunavyoshughulikia masuala haya ya ardhi kabla hayajatugawa Watanzania. Maeneo mengine watu mpaka wamediriki kuanza kusema hawa, huyu anayelima hapo ni wa kijiji kile. Kaambia hapana, kwenye sheria zetu za nchi yetu hii hatujaweka senyenge kwamba nyie wa kijiji hiki hamtakiwi kuja hapa. Tukifika hapo hatuna nchi tena, kwamba ninyi wa kijiji hicho hamtakiwi kuvuka huu mpaka. Hatutakuwa na nchi tena iliyo moja. Hata kusema huyu anatokea Manyoni mjini analima huku Itigi, hiyo sio utaratibu wa nchi yetu.
Utaratibu wa nchi yetu ni kwamba tunatakiwa tupate eneo hili ni la malisho, hili la kujenga, hili la nyuki, hili la kilimo. Huo ndio utaratibu. Tutalima, tutalisha, tutafuga nyuki, tutajenga. Lakini wakitokea wenzetu wanaohalalisha uholela, watatupeleka kwenye migogoro. Haya ni mambo ambayo lazima sote tuyasimamie. Nikiwa naelekea kumalizia, lazima fedha zinazokuja kwenye miradi ya maendeleo lazima zitumike zilivyokusudiwa. Jana nilielekeza ichukuliwe hatua pale Manyoni pale. Wataalamu wetu wale wamejichotea zaidi ya milioni 500 fedha za miradi ya maendeleo. Na nashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa hatua ambazo mmechukua. Wasimamisheni, wakamatwe, msiwaachie mpaka hizo fedha zirudi, na baada ya hapo fyeka. Nchi hii haina uhaba wa watu wa kufanya kazi waaminifu, wapo. Wapo. Mwizi wala msimhamishe. Mkimhamisha anaenda kuiba na huko. Msiwahamishe. Wana wale ambao walishaenda si wapi huko, wamepelekwa wapi? Kule kule. Tuma RPC wa kule kule akamata, wakamate. Ndio. Kuna watu hata waogopi Mungu. Moja, umesoma kwa kodi za Watanzania. Mbili, umekuwa miongoni mwa wachache ambao wamepata bahati ya kupata hiyo nafasi ya kuwatumikia wenzao. Wachache. Sasa hivi kila kijiji ukipitisha sensa, kila kijiji kina mtoto muhitimu mzuri tu anaweza akafanya kazi na hana ajira, anasubiri ajira. Wewe uliyesoma kwa kodi ya Watanzania umepata nafasi na unaenda kuwaibia. Alafu ukishaiba hivyo unataka tukuhamishe, tukulipie na nauli ya kuhama. Na nimeshasema hata hizo sheria tutazirejea. Mimi wala hamna watu nao wachukia, wala sichukii watu, wala silengi watu, ila nachukia wizi. Wewe kama unajiona wewe mwenyewe ni mwizi, wala usitafute urafiki na mimi. Ndio, lazima yale malengo ambayo Mheshimiwa Rais anataka, yale manufaa ambayo Mheshimiwa Rais anataka Watanzania wayapate, lazima Watanzania wayapate. Na kwa mujibu wa katiba, jukumu hilo nimepewa. Jukumu hilo nimepewa. Kwa mujibu wa katiba, jukumu hilo nimepewa. Waziri Mkuu ndio atakuwa na madaraka ya juu ya udhibiti, ndio atakuwa msimamizi wa kila siku wa shughuli za serikali, ndio atafanya utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ama kusababisha yatekelezwe. Kwa wezi hata wanune, wanyang'anyi, wavivu, hata wanune, wafanyeje, nimekuja na dawa ya kuwatia adabu. Ndio. Hii wala hamna kumumunya, wala hamna kumumunya maneno. Ndio. Hii wala haitakuwa na kuremba hii. Hakuna fanya lele mama mbele ya rasilimali za taifa.
Nilikusudia kuongea kwa upole sana leo kwa sababu nimetoka tu kwenye ibada. Nimetoka tu kwenye ibada, ndio maana nimeongea kwa upole kidogo. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, na kule kwenye ibada tulisema Mungu atusamehe kama tunavyowasamehe waliotukosea. Kwa hiyo ndio maana nimeongea kwa upole kidogo. Kwa hiyo ndugu zangu, nilipita kuwasalimia na niseme Mheshimiwa mbunge alisema kwamba yeye pamoja na wenzake wote na ninyi wote mlitamani tuwe na mkutano hapa na kule Mitundu, na mimi niwahakikishie kwamba ndio nimeanza tu ziara mkoa wa Singida. Nimepita leo hapa, jana ilikuwa pale Manyoni, nitakwenda mpaka Mitundu. Nitakwenda mpaka Mitundu. Hizi ni ziara za weekendi weekendi. Kwa kila weekendi nitakuwa na eneo mojawapo na kwenda. Hata maeneo mengine tumefanya, tukarudi, tukaendelea na shughuli za bunge, tukarudi, tukaendelea na shughuli za bunge, na hata huku tutafanya hivyo. Tutapita, tutaenda mpaka Mitundu. Tutakuwa na mkutano mpaka pale Mitundu. Si ndio hivyo ndugu zangu? Tulie na mapalage andi. Yaani mapalage yapo. Tuje tule na mapalage kule.
Kwenye jimbo hili la Itigi. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaridhishwa sana sana na uwepo wa wanachama katika jimbo hili la Itigi. Leo umeombwa kwamba iwe wilaya, na mimi nataka nibariki tu kwamba ikikupendeza, kwa sababu wewe ni mjumbe wa kamati kuu, basi 27 itakapofika ianze kuwa wilaya, tupate mwenyekiti kutoka hapa Itigi, halafu mengine yatafata, kwa sababu inasema kwamba kila palipo na halmashauri kwa maana ya baraza patakuwa na wilaya ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi naomba nichomekee hilo ili ulipeleke angalau 27 tupate mwenyekiti wa chama na kamati ya siasa kutoka huku Itigi. CCM oye! Nimesema hayo kwa sababu wanaitigi ni watulivu, wametulia ndani ya Chama cha Mapinduzi, wanakiamini Chama cha Mapinduzi, na ndio maana walitoa kura nyingi sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa mbunge na kwa madiwani. Na hayo yote, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwa sababu kazi kubwa inayoendelea kufanywa na Chama cha Mapinduzi. Wananchi ndio maana wameendelea kutulia mikononi mwa Chama cha Mapinduzi. Dr. Samia Suluhu Hassan alipochukua kijiti miaka 4 iliyopita, wewe ukiwa ndio sterling wa kutafuta mafungu yaliyotumwa huku na Mama Samia, miradi mingi inaonekana mpaka leo. Hiyo ndio iliyotupelekea tukashinda kwa kishindo, na ndio maana wananchi wameendelea kutuamini. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, wenzangu wamezungumza, Dr. Samia amekukabidhi kijiti hiki cha kuwa msimamizi na mtendaji mkuu wa shughuli zote za serikali. Hakika tunamshukuru mama kwa jicho hili, lakini tunamshukuru Mungu zaidi kwa sababu hakukosea. Mimi ninakufahamu, umeendelea kujipambanua tangu ulipokuwa unaomba ujumbe kwenye umoja wa vijana mpaka sasa, tangu wakati unachunga ng'ombe kule mpaka leo. Hakika hakukosea. Ninaamini kwa kijiti hicho ulichopewa na kazi hizi ambazo umeanza, sisi wa Chama cha Mapinduzi tunaamini na tuna imani kwa kazi yako kubwa, tunaamini ilani ya Chama cha Mapinduzi inakwenda kutekelezwa. Hivyo sisi tunaendelea kukuombea, Mungu azidi kukutia nguvu, aendelee kukupa kibali, endelea kuchapa kazi, usirudi nyuma, usigeuke nyuma. Utakapokwenda viongozi wale pale, ukigeuka nyuma utakuwa nguzo ya chumvi. Usigeuke nyuma, wananchi hawa wanakuangalia, wanakutegemea. Mama Samia anakutegemea. Usigeuke nyuma, usisikilize mluzi wowote. Ukigeuka nyuma Utakuwa nguzo ya chumvi. Hivyo Mwenyezi Mungu akuongoze mwanangu, huko unakokwenda, ukikanyaga unyayo wako ugeuke baraka kwenye ardhi utakayokuwa umeikanyaga. Mungu akutangulie sana. Mwigulu oye!